Kuwa na hii kauli mbiu ambayo tumeambiwa tuwaambie kabla mjaharibiwa, si kwa watoto wa kike tu. Nimeona kuna wengine wanatafasiri kwamba labda wanaharibiwa watoto wa kike, kumbe na watoto wa kiume. Kwa nini? Ni kwa sababu sasa hivi mnavyoona matukio haya ambayo tunaenda nayo kwenye jamii yetu, kwenye eneo hili msirubuniwe, kwa sababu mmeshaingia kwenye uwanja huu wa masomo, basi akili yenu yote iwe kwenye masomo. Walimu wameletwa na serikali hapa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameleta walimu wengi ili wanafunzi muweze kupata elimu. Kwa hiyo chukueni huu muda muutumie ili kesho nyinyi ndio muje kuwa walimu, kesho kutwa kuwepo na ma-RPC wengine, kuwepo na rais mwingine na mawaziri na watu wengine kama wabunge na hata wafanyabiashara, lazima na wenyewe wawe wasomi. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kufungua sehemu tu ya hili kongamano kwamba nyinyi mjifahamu, watoto wa kike na watoto wa kiume. Tunapiga marufuku vitendo hivyo, na yeyote anayefanya hivyo ajue kabisa kwamba sheria itachukua mkondo wake. Utashtakiwa, haitaangalia umri wako, kwa sababu pia kuna magereza ya watoto. Kwa hiyo usifanye makosa hayo, na yoyote yule ambaye anajihusisha na vitu kama hivyo ajue kabisa kwamba anatenda makosa ya jinai, na pindi akikamatwa atachukuliwa hatua kali. Kuna wengine wanawapeni lift lakini wanakuwa na mawazo tofauti. Ninyi sasa ni muda mzuri wa kwenda kupambanua huyu anayekupa lift, na kama anafanya matendo ndivyo sivyo kwenye hiyo lift anayokupa kwenye hilo gari au kwenye hiyo bajaji, toa taarifa, usikae kimya.
Sasa kuna wale watu ambao wanakuwa wanawapiga wenzao, lakini ninyi kwa ninyi mnafanyana hivi vitendo vya ukatili. Lakini kuna ukatili wa kihisia, kuambiana maneno magumu. Tunaelewana eh? Mzazi au wewe mwenzio unaanza kumuita mbwa, njoo. Hamjawahi kusikia watu wanaita hivyo? Au kuna wale wanaofanyiana bullying. Mnajua maana ya bullying? Kusengenyana sengenyana, yani mwenzio amefeli unamzomea. Mwenzio amevaa nguo yake imenyoka vizuri, amenyoosha, muone yule anajipitisha pitisha, wakaka wamuone, ile unamfanyia mwenzio ukatili wa kihisia. Yale maneno anapokuwa na zile kwa nini, kwa nini kwa muda wa wiki 2 inaweza ikamwathiri yule masomo yake yote, akashindwa kufanya vizuri. Lakini unapofanyiwa kitendo cha ubakaji, umebakwa, tayari wewe afya yako ya akili haitakuwa sawa sawa, si ndio? Na sio wewe peke yako, hata familia nzima wote watakuwa wako mashakani, kwa sababu tunajua madhara ya vitendo vya kubaka. Unaweza ukapata ujauzito, si ndio? Unaweza ukapata magonjwa na mwingine anaweza akauliwa. Kwa hiyo wewe unapoona kiashiria chochote cha dalili ya kubakwa, toa taarifa mapema, na ndio maana hii kampeni ikawepo. Tuwaambieni mapema kabla hamjafanya nini, hamjajaribiwa. Sasa tunachowaambia ni kwamba, yani wewe unaona mazingira kabisa, hapa ninaenda kubakwa, unanyamaza pale, utapelekea mahali utabakwa, na mwisho wa siku utapata madhara makubwa. Mwaka jana niliwahi kukutana na kesi moja, binti wa form 4 kabakwa na mtu wa bajaji, kafika nyumbani ameshindwa kumwambia mamake. Mama naye amemwambia mtoto, kwa nini umechelewa? Kachapa. Mtoto akashindwa kusema kabisa. Matokeo yake baada ya miezi 5 mama anamuona mtoto kila akivaa nguo lazima apitishe kanga hapa mbele. Kila akivaa nguo lazima apitishe kanga hapa mbele. Kwani wewe kuna nini? Kuja kumwangalia na kumpeleka hospitali tayari ni mjamzito. Kwa hiyo hakuweza kufanya mtihani wa form 4. Ndio maana hiyo sababu hiyo tunakuja basi tuwaambieni kabla haya hayajawakuta, kwa sababu madhara haya ni makubwa. Unapopata wewe ujauzito, mimi mzazi wako, afya yangu ya akili haitakaa sawa. Kwa hiyo sababu ya kampeni hii ni kuwaambieni ili nyie ndoto zenu zije zitimie.
Wanafunzi wa Mbeya Sekondari wako salama sana, na kuna muda mwingine OCD tunapigia simu hata usiku. Ili swala la watoto kuolewa hata wazazi kusupport lipo. Mwaka jana, mwaka juzi kipindi cha OCD Chacha kuna wazazi kama tuliwakamata kama wawili watatu ambao walikubali watoto wao kuolewa. Lakini tu ni endelevu kwa sababu hawa watoto bado wako chini ya uangalizi, sio wa wazazi kama wazazi. Hakuna mzazi ambaye anaweza kufanya maamuzi kumwezesha mtoto kwa umri huu. Kuna umri ambao mzazi anaweza kusema sasa mimi naweza kutoa maamuzi. Lakini kwa sasa akitoa maamuzi kwa wanafunzi kama hao, na sisi huwa tunamchukulia hatua kuashiria kwamba huyu mtoto sio wa kwako, yuko chini ya uangalizi. Kuna wazazi ambao wamelishaelimika sana, lakini bado mtoto anaweza kaa na mimba kamficha. Alafu mwingine mzazi utamuuliza mtoto yuko wapi, anaambia alitoroka, lakini hana hata Arabia kwamba mtoto alishapotea, lakini angekuwa kuku hapo majirani wote wangejua. Lakini mtoto kapotea na miezi miwili hayupo nyumbani, hata jirani hajui, hata uongozi wa mtaa haujui. Sasa wazazi wa namna hiyo huwa tunawaleta ofisini, na wengine huwa wanaeleza kwamba naomba niongee ukweli, sasa mtoto wangu nimeshamuozesha huko sehemu fulani. Na hawa niseme tu kweli kwamba hata ninyi hatutawaacha kama kuna wazazi ambao wana dalili ya namna hiyo. Hapa sisi tuna kauli yetu moja inaitwa tuseme. Wanafunzi wako huru kuongea na ana ofisi ya kwao ya kwenda kuzungumza yote yale. Hata kifinywa anaenda kusema. Na akisema pale tunajadiliana. Kuna muda tunakaa kikao kama hivi. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni dereva bajaji alimrubuni mwanafunzi. Sisi wanafunzi tuliwaambia wasikatae kupata namba za dereva bajaji. Akimwambia naomba namba, anambia sina, yeye anachukua anakuja anatukabidhi ile namba. Akitukabidhi namba tunampa mwanafunzi simu. Anaendelea kuwasiliana na mtu wa bajaji pale getini, anajilenga tu anakuja kama mahindi tunavyo kuku anavyoendelea kudonoa, lakini anaingia mtegoni. Tuliye kumbaini bajaji mmoja anawasiliana na mwanafunzi tuko naye pale pale nje, lakini kwa ushirikiano alio nao. Baadaye anaelekeza tu huyu hapa. Tunamkamata yule mtu alikuwa anataka kufanya nini na mwanafunzi. Kuna wengine huwa tunawajibisha kwa kupunguzia majukumu, lakini kuna wengine huwa tunakukabidhi. Ukiona kuna sehemu ambayo unasumbuliwa, sema. Kama hujamuona mwalimu, sema popote pale.